Naitwa Dr. Luigisio Rafael Mwakalukwa, mkuu wa kitengo cha mifupa CCBRT. Tunasema mifupa na utengamao CCBRT. Karibuni sana. Leo ni siku maalum, tunaadhimisha siku ya watoto wenye miguu vifundo ambayo imepangwa rasmi kusherehekea na kuadhimisha siku ya daktari aliyeanzisha matibabu maalum kwa watoto wenye miguu vifundo. Daktari alikuwa anaitwa Ponseti Ignacio, alizaliwa mwaka 1914 na alifariki 2009. Sasa siku hii tumempa heshima hiyo kwa sababu tiba ya miguu vifundo ilikuwa na namna mbalimbali za kutibu miguu hii, lakini mafanikio yalikuwa si kwa kiwango ambacho yeye alipoanzisha tiba yake tumepata mafanikio makubwa sana. Sasa tunaichukua tarehe 3 Juni ambayo ndio siku aliozaliwa kuadhimisha siku hiyo. Na kwa muhtasari tu, pengine mngetaka kujua labda mguu kifundo ni nini haswa. Tunasema mguu kifundo ni ulemavu unahusisha mguu wote, lakini muonekano mkubwa ni kwenye unyayo ambao unakuwa umepinda kwa ndani, kisigino kikiwa kimeinamia kwa chini. Na ukiuangalia mguu huu unakuwa kidogo ni mwembamba kuliko ule mguu mwenzake. Na haya matatizo ni matatizo ya kuzaliwa, japokuwa kuna watoto wanakuwa na mguu kifundo lakini si wa kuzaliwa nayo, inaweza ikatokea kwa sababu nyingine nyingine. Lakini lengo kuu tunapoongelea sasa, hatuongelei miguu kifundo inayotokana na aina nyingine zinazopatikana kama madhara ya tiba nyingine. Kwa mfano labda mtu kachomwa kisindano, mguu umeparalyze, baadaye anapata mguu kifundo ambao unafanana kidogo na ule wa kuzaliwa. Lengo kubwa hapa sasa hivi tunajikita kwenye mguu kifundo anaozaliwa nayo mtoto toka tumboni. Na tunasema ukichukua ile takwimu kwa Tanzania, tunasema katika kila vizazi hai aidha 750 mpaka 1000 kunazaliwa mtoto mmoja mwenye mguu kifundo. Sasa ukichukua hii takwimu hii ukaikokotoa kwenye vizazi hai kwa Tanzania, tunasema Tanzania kila mwaka wanazaliwa takriban watoto milioni 2. Ukikokotoa hii sasa unasema walau watoto 2000 wanaweza kawa wamezaliwa Tanzania na miguu kifundo. Wanaweza kawa 2000 au 3000. Na tukichukua kwa dunia nzima tunasema watoto karibia 1,817,000 hivi wanazaliwa na miguu kifundo. Lakini tukirudi kwenye taifa letu Tanzania, tunasema kama tuna watoto milioni 2 na tuna watoto 2000 wanazaliwa, na CCBRT kwa wastani tunaona watoto wapya wenye miguu vifundo kama 400. Kwa hiyo ni asilimia kama 20 ya watoto tunaowaona na kuwatibu ambao ukiangalia 80 yote iliyobakia haioni CCBRT, lakini inaonwa katika hospitali nyingine. Lakini napo kwa ujumla hatuna takwimu sahihi sana kwa Tanzania kwa ujumla wake kwamba tunaona wagonjwa wangapi, lakini hatujafikia, sina hakika sana, lakini sidhani hata kama tumefikia asilimia 50 ya wagonjwa wote wanaozaliwa wenye miguu vifundo Tanzania ambao wanatakiwa kutibiwa. Kwa hiyo tunalichukulia hili kama ni changamoto mojawapo kubwa kwamba tunataka tuhuishe namba zetu zote za takwimu za watoto wenye miguu vifundo Tanzania ili wote tuweze kuwafikia. Kwa nini tunaliongelea hili? Miguu vifundo ni rahisi sana kutibu ukiwa umeiona mara ya kwanza. Mtoto akishazaliwa tunataka atibiwe hapo hapo ili akwepe ule ulemavu, ambapo sasa hivi kama mnaangalia wakati hii habari ya miguu vifundo haijaenea sana kwenye jumuiya, watu wengi wamekuwa mpaka umri mkubwa sana, miaka 50, wengine miaka 60, bado wana ulemavu mkubwa, na huu unahusiana na maumivu kwenye magoti, maumivu kwenye nyayo. Sasa hii kitu hatutaki kiendelee. Mathalani sasa ufahamu huu upo, tunachukua fursa hii sasa kutaka kuelimisha watu wote, kutaka kuwafahamisha, na bahati nzuri vyombo vya habari vipo na tunapoongea sasa hivi, hii ndio fursa sasa ya kuipeleka hii taarifa kwamba jamani, hii miguu vifundo ipo, lakini miguu vifundo si kitu ambacho tunaweza kukizuia, lakini yale madhara yanayotokana na kutopata tiba kwa wakati tunaweza kuyazuia. Kuna uwezekano kwamba kuna tatizo kwenye vinasaba ambavyo Vinaendelea kubeba vinasaba vyenye ulemavu huo. Na tunaiongelea hiyo kwa sababu ya kuangalia kwamba mara nyingi mtoto anapozaliwa na miguu vifundo, ukiulizia unakuta either kama kakake alikuwa nayo au baba yake au ndugu yake katika ukoo wa karibu alikuwa nacho kile kitu. Lakini kitu kingine ni ile mlalo ndani ya tumbo. Kuna mama anakuwa na maji yanayotakiwa kuwepo ndani ya tumbo la mama wakati wa uzazi, ambayo yanasaidia yule mtoto aweze kuwa na mzunguko mzuri wa kawaida ndani ya tumbo. Lakini wakati mwingine kuna akina mama, nadhani wale mama ambao wengi wamepitia kwenye madaktari wa kina mama na madaktari bingwa wa kina mama na watoto, watakuwa wamelisikia hilo kwamba maji kwenye tumbo la uzazi ni kidogo, wanaita oligohydramnios. Sasa ikiwa kidogo, yanapunguza ile fursa ya mtoto kuzunguka vizuri kwenye tumbo. Sasa anakuwa amejikita kwenye mkao mmoja. Sasa hisia ni kwamba pengine ule mkao unaomzuia kupata mzunguko mzuri unamfanya viungo vikakamae katika mkao ule ule. Sasa hizi zote tunasema ni vitu tunavyosema vinahusiana, lakini hatuna kwa hakika tukasema kitu fulani kinasababisha.
Naitwa Brenda Msangi na ni mkurugenzi mtendaji mkuu wa CCBRT. Kama mtaalam alivyowatangulia kuongea, leo tunaadhimisha siku hii ya mguu vifundo duniani. Sisi kama CCBRT ni wadau wakubwa sana wa hili tatizo, na bado tunaendelea kujikita kuhakikisha kwamba watoto hawaendelei kuwa na ulemavu wa kudumu kwa sababu ya hili tatizo. Kwa hiyo tunajikita kwenye kutoa matibabu. Watoto wote chini ya miaka 5 ni bure, lakini hakuna kitu cha bure. Tunawatafuta wadau ambao wanatushika mkono kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa huduma hizi kwa ufasaha kabisa. Lakini sio tu kutoa huduma. Jambo jingine ambalo tunalifanya ni kutoa mafunzo. Mafunzo kwa ajili ya wataalamu wetu, lakini mafunzo kwa ajili ya wataalamu wengine ambao wako nje ya CCBRT huko mikoani. Kwa sababu changamoto kubwa ambayo tunaipata ni wale wazazi ambao wanaanza matibabu lakini wanashindwa kurudi hapa CCBRT kwa sababu wako mikoani. Kwa hiyo bado hii huduma inahitajika kuwa decentralized, iwe inapatikanika kwa ukaribu zaidi na jamii ya watu huko waliko. Lakini changamoto nyingine, bado tunahitaji uhifadhi, kwa sababu bila uhifadhi mara nyingi wengine wanashindwa kuendelea, wale ambao wako chini ya zaidi ya miaka 5 kuweza kupata huduma hizi. Kwa hivyo bado tunaomba Watanzania watushike mkono ili kuhakikisha kwamba watoto hawa hawawi na ulemavu wa kudumu, ili kuwa mzigo kwenye jamii, familia na taifa kwa ujumla. Hili tatizo ni tatizo la kiafya ambalo mtoto anazaliwa nalo, sio tatizo la ambalo shirikishwe na mambo ya ushirikina, bali ni tatizo la kiafya. Na mtu yoyote ambaye anaona mtoto ambaye ana tatizo hili, hata kama sio wa kwako, yuko kwenye jamii yako, mpe taarifa hii kwamba hili tatizo linarekebishika. Mapema anavyozidi kuja ndio matibabu yake yanakuwa bora zaidi. Kwa hiyo pale ambapo mtoto akizaliwa tu anaonekanika kwamba ana hii hitilafu kwenye mguu, tafadhali sana mpe hizo habari njema kwamba hili tatizo linarekebishika.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.